Timu tena zamani kulikuwa kuna Cosmo, kuna Libati. Timu jamaa wazifufue, wadhamini wajitokeze kuinua mpira bwana. Sasa hii tushukuruni sana bwana. Viongozi wetu walioko hapa kaunti wanapenda mpira, wanapenda michezo. Tumfuateni bwana. Mheshimiwa Abdulsamad Sharif Nasir tunamlilia. Alafu tumpata mheshimiwa wetu amechaguliwa huko, gavana wetu wa zamani. Tunamfuatia Ali Hassan Joho bwana. Vijana hawa hapa wana nini na nini, tutaka nini na nini, watatusaidia bwana. Naona rais pia amejitokeza, atajenga stadium nyingine Mombasa hapa. Jamaa tujitoleeni, tucheze mpira sahihi. Mpira ni pesa. Na viongozi wako, wa viongozi tukiwalilia wote, wa viongozi wa Mombasa wote hao waliochaguliwa wote. Kuna viongozi wengi. Mimi na kiongozi ambaye tulisoma naye hasa ni Senator Mohamed Faki. Rafiki yangu sana yule toka Chuda Day bwana. Hiyo ndio ilikuwa Chuda Day hiyo bwana. Soma Chuda Day mimi bwana. Piga ngoma sana Chuda Day. Tulikuwa tuna kikosi kizuri sana. Kienda bara huko watu wenyewe wanalia. Na wapanga jamaa, mimi mwenyewe niko ofisi hapo, mimi ile goalkeeper naita ni ofisi. Nilikuwa nikiamini niko golini unifungi unifungi, si penalty si nini. Kwa tunajitolea, tunaamini sasa sababu ya mazoezi unakuwa mzuri, unaamini kila kitu. Lakini kama hutaki kufanya mazoezi utakuwa muoga tu. Tumecheza kina Lantigo bwana. Mimi nimecheza Gor Mahia, list yao nikikwambia hapo forward line hapo utalia. Lantigo namba 8, namba 9 Abinasoro, namba 10 anatimbia Timothy Ayeko. Unasikia hapo ndani ya City Stadium hapo. 11 anacheza yule National Watch yule alikwenda Amerika sasa hivi yuko hata anapigania kiti hapo. Namba 7 kuna kina Ole Tunda. Huku kuna Peter Otieno Basanga, huku kuna Martin. Katikati kuna mwenyewe mzee Bob Yogola hapo. Goalkeeper yuko Dano Odhiambo. Lakini vijana tuko wadogo, lakini tunapiga ngoma kweli kweli. Hakuna kuogopa. Mpira hakuna kuogopa bwana. Mpira wewe mazoezi, ukifanya mazoezi unakwenda vizuri. Si unaona vijana wanacheza sasa hivi bwana Ulaya. Miaka 16 ule kijana wa Barcelona. Ukiangalia Maino ule kijana wa miaka 18 wa Manchester. Mpira ni unacheza tu, hakuna cha age bwana. Tena ukiwa mdogo tena alafu we mshupavu unapiga na mtu yoyote, hata uogopi. Wewe ukiambiwa wewe fullback kama Messi anakuja, Ronaldo anakuja, unamshika. Mpira ndio hivyo bwana. Mpira hakuna kuogopa, mpira ni mazoezi. Lakini kama mtaka kufanya mazoezi lazima utakuwa muoga. Taka vijana wajitolee bwana, mwamsho ni huu jamaa. Na mimi nashukuru sana brother kutoa nafasi hii kusudi tuwazundue vijana wetu waamke na wao. Pesa iko kwenye mpira bwana, hakuna kwengine. Lakini wajitolee wacheze mpira. Tafurahi sana tukiona vijana zaidi kutoka kwetu hapa wakicheza mpira nje. Nitakuzungumzia kuhusu zile mechi nilizocheza ambazo huwa nazikumbuka, zilikuwa mechi za ushindani ushindani kuanzia udogoni mpaka ukubwani. Kulikuwa na ligi moja, ilikuwa tuna timu yetu Spark Heroes pale, ilikuwa tuna timu yetu moja inaitwa Golden Star. Basi kulikuwa na ligi ya makupa inaitwa Kapinga Cup. Hiyo ligi ilikuwa nzuri sana, vijana walikuwa wengi sana, ligi yenye kuvutia kabisa. Basi tulipiga Spark finali na Mehala wale. Kuna striker mmoja anaitwa Fuadi, alikuwa akipiga Bandari, Mbugu, wote walikuwa wanacheza Mehala. Basi tukapiga nao siku ya kwanza akatupiga 2-0, bado dakika kama 15 hivi tukazikomboa 2-2. Kaagiza alishaingia ka replay next week. Tukafanya mazoezi wiki iliyofuata tukapiga nao, tuliwapiga Mehala, tuliwapiga bao 3. Wao wenyewe walishangaa ule mpira tuliocheza Spark Heroes. Maana ilikuwa timu yetu nzuri Spark. Kwa John Arieno ndo anacheza stopper. Namba 4 kuna kazini yake aitwa Masiga acheza 4. 2 anacheza Abdullahi jamaa wa mtaani Spark, 3 Odwini jamaa mmoja anacheza Black Panther. Namba 6 alikuwa anacheza Mzalendo marehemu huyo alikuwa yuacheza Bandari. Namba 7 Swale marehemu pia Kigan ndio alikuwa tunampo kapteni wetu bwa mdogo yule. 8 Ujuku Tisio Motoso huyo jamaa marafu marafu. Namba 10 alikuwa Paul Chona hapo. 11 alikuwa jamaa mtani anaitwa Ali Amer. Na timu ilikuwa nzuri sana. Kuchukua kombe hiyo ilikuwa ni mtaani hapo. Alafu sasa katika mechi za skuli Chuda Day pia mafainali tukipiga na Lidina, tupiga na Hamisi. Piga fainali hapa, tukaenda kule piga na Ikweta, piga timu tuliwafunga timu kina Sami Onyango Jogoo kwa Machakos, tukaingia kwa semi tukacheza na wale jamaa wa Motcom wale walikuwa ni Green Buffalo wale Kakamega High, piga nao ngoma vizuri sana. Sasa kaa mpira ni mgumu kutufunga, watufungi. Dakika za mwisho mwisho karibu twende mpira uishe, twende extra time. Sasa jamaa yetu akakanyagwa ile fujo, watu ya fujo shikashika refari na wale mara pigwa refari apiga firimbi over ati tumkuwa disqualify. Unajua tena timu zilikuwa za kutoka huku, ndio tukatolewa Chuda Day. Chuda ilikuwa timu kali sana. Hizo ni mechi ambazo nazikumbuka sana. Alafu kuanzia Kenatco hapo nilipotoka Spaki nipiga Kenatco, Kenatco nikapiga Feisal. Feisal alikuwa na game kalikali nazikumbuka za ligi, piga na Gor Mahia ndani ya City Stadium tukawafunga. Siku hiyo nilitolewa stadium kama saa 1 na JSU jamaa, manake tupiga mawe kweli, tuwapiga 1-0. Na alikuwa na kikosi Gor Mahia na City Feisal alikuwa na kikosi kizuri pia. Pale mbele alikuwa na kina Abdalla Shebe, Paul Chona, Sadune. Yeah. Na ukija katikati huyo marehemu Ali Juma Kikono, fullback Nyenye, fullback Kimbonje, 5 na 4 anacheza Maalim Rajab na Kingu. Na mimi ndio niko chumani hapo. Kwa tunasimama na timu yote. Na ikicheza itachukua tu. Ile watu walikuwa na mazoezi mazuri na nini. Hiyo game naikumbuka sana ya Gor Mahia tupiga hapo ndani ya City Stadium. Na game naikumbuka nyingine pia FC Leopard Thika huko. Mpaka hata kunipiga wale jamaa, Mahmoud Abbas akatoka golini kule paka huko. Ambia mwacheni bana, huyu ndugu yangu. Tulicheza nao ngoma draw kabisa. Mwisho mwisho wakapaa penalty bana. Wakatupiga moja alafu wakaja wakapaa bao la offside wakatufunga 2-2. Kwa tucheza Thika Stadium. Lakini wakaja Mombasa, wakija Mombasa FC Leopard tukapiga nao draw 1-1. Hiyo game hiyo ilikuwa manake la kila mtu alishangaa. Manake tufunga moja tunakwenda nao dakika za mwisho mwisho na sisi tukakomboa Paul Chona. Mpira ilikuwa Feisal na Gori, Feisal na FC ilikuwa ni mpira mkubwa sana. Alafu tukaja tukacheza friendly hapo na Simba. Simba alikuwa na kikosi kweli kweli, manake Daud Salum alikuwa anapiga 2, 3 Kajole Machera, alafu anapiga 4 Mametoli, goalkeeper alikuwa mwenyewe Benjaber, 5 6 alikuwa anatembea Khalid Mchacho, 7 Wile Mujibe, 8 alikuwa ndugu yake Khalid Haidar, TC alikuwa mwenyewe hapo, alikuwa nani TC yule King Kibaden alikuwa anacheza 10, 11 anacheza Martin Kikwa, TC alikuwa Adam Sabu. Tulipiga nao 3-3 ndani ya Mombasa Stadium. Hiyo ngoma hiyo sitoisahau mpaka leo. Bin Jabir mwenyewe alipiga makofi mpaka nipa mkono. Tulianza urafiki siku hiyo na Mahadhi Bin Jabir. Goalkeeper alikuwa kuaminika tena Afrika, sio ati Tanzania peke yake, Afrika. Maana zamani ilikuwa kuna combine mpaka ya Afrika. Combine ya Afrika alichaguliwa yeye kutoka Tanzania yeye peke yake. East Africa alituwakilisha yule. Alikuwa goli kweli Mahadhi Bin Jabir.
Naam, shukran sana ndugu Ali Msaada. Hebu tueleze kuhusu kukulia kwako katika mchezo huu wa mpira. Je, hapo zamani palikuwa na malipo yoyote ya kifedha au ilikuwa ni ile Coca-Cola moja na well play mazee? Maanake tujuavyo mipango ya zamani ilikuwa ni ghera zaidi kuliko mambo ya malipo ya pesa. Mlikuwa mkiangalia ghera. Sasa ilikuwa vipi? Halafu pia juu ya hapo, katika kukulia kwako kama goalkeeper wa Feisal Football Club, ungekuwa na yapi ya kutueleza kumhusu mmojawapo wa viongozi wazuri kabisa uliowahi kuwa nao kwa jina la Mtue? Tafadhali Ali Msaada bwana.
Shukran sana. Mimi nikiongezea zaidi, Wakati wetu tulipokuwa tukicheza mpira, alikuwa hakuna malipo. Mpira wenyewe ulikuwa unacheza kwa ghera, unafanya mazoezi, unajitolea na nini. Na wakati ukicheza unawafurahisha wapenzi wa mpira. Kuna fanzi walikuwa wanapenda kweli. Utamwona mtu anakufuata kinyume nyume, anakuwekea mkono hivi, ukishika anakupatia hapo shilingi 50, 100. Hasa kwa lile jasho lako na ile bidii yako, na kumbe mpira haya ndio malipo yake haya. Lakini alikuwa hakuna malipo. Sisi tunaweza toka tukaenda paka Nairobi, unacheza allowance yako unapawa, baada ya watu washakula nini, ile allowance yako unapawa shilingi 25. Lakini wewe hata hujali. Manake ile well play mazee ilikuwa inakufanya wewe, manake wiki hiyo kujua enda Nairobi, yale mazoezi unafanya na nini, basi ile well play mazee pale ukiondoka wewe kabla kuanzia Jumatatu mpaka ikifika Ijumaa enda Nairobi, hata shilingi 500 za kuwa nazo mfukoni. Well play mazee. Wepe, unakuta mzee mmoja mkuja ashakupa 50, yule ashakupa nini, yule ashakupa, wewe waeka tu kushtuka 300, 400. Wewe enda Nairobi waona raha. Sasa sema mimi nikifika pia nitapiga mashopping yangu kule. Ukifika allowance yako ni shilingi 25, hata ujali. Wewe ile pesa unopaa chakula pia utakula zaidi ya ile pesa ile unaopa. Maanake mtakwenda kula baada ya game, mwenda kula mahali pazuri, waongeza pesa yako mwenyewe kwa ile mapendo tulikuwa nao, watu wapendana kimpira nini, na wewe uchezei pesa. Unaona watu wewe wenyewe wanakutunuku tu, unajua huyu anacheza kwa lilai. Utakuta vizezee vinkuja pale wa Faisal, wazee wa Kiarabu kibao bwana. Taal taal ali bab ba, ukishtuka wewe uenda nyumbani. Lakini leo mpira una faida, pesa na nini, lakini vijana hawataki kucheza. Mimi nalia nikiona namna hiyo. Tieni bidii vijana, tieni bidii, huu ndio wakati wenu, huu ni wakati wenu. Na kuna maskauti kila upande safari. We cheza mpira wapi, lakini utaonekana. Jamaa, fanyeni bidii, nafasi ndio hizi. Si tushakwenda, si ni wazee sasa, lakini tutasikia raha tukiona watoto wetu, kizazi cha Mombasa hicho, wasikia yule bwana mtoto fulani, mtoto fulani, yule anatoka Mombasa. Wewe mwenyewe utaona raha. Unajua mimi nenda angalia mpira hivi nitamuona bwana timu fulani, hata kama timu iko second division Ulaya, lakini ikicheza lazima tutaiangalie, sababu kuna wanetu. Jamaa, tieni bidii inshallah, na Mungu atawapatia bidii. Tulikuwa na mtu wetu sekretari, yeye ndio sekretari, yeye ndio team manager nani, Maxi na Hassan Mtuwe. Hakutatokea kiongozi kama huyo, anavyojua kuzungumza na maplayer wake, anavyojua kuwasaidia maplayer yake. Yeye hana kitu, lakini atamwita mtu bwana, njoo njoo bwana, huyu fulani bwana leo anasema hali yake si nzuri, vipi bwana? Wallahi hapo hapo utakuta jamaa washamchangia wale wazee wanampa, wala yeye hatutukua hata ndururu katika pale, hatutukua hata ndururu, lakini kwa ile imani yake anawafanyia maplayer, akizungumza kila mtu ana raha na hawezi kubali player yake yote aguswe. Tushakwenda bara kule, jamaa tugusa, anakuja na ubwisho, yuanyosha ubwisho, anasema nyinyi mkiwapiga wa maplayer basi nawaambia wazi, mkija Mombasa nyote nitawatia majini mmoja mmoja. Ile nini vile anavyotupenda maplayer, hakuna mtu hata ataguswa. Na wajua tena kule kulivyo. Taka viongozi pia wakiwa na timu wawe na misimamo. Kitu kiambiwa hichi cha vijana wako kikitoka, hakikisha umewapa. Wao wenyewe sasa ndio watakwambia na wewe tukua hii. Tusiwadhulumu vijana, tusiwadhulumu. Ukipawa kitu wapatie, wape vijana. Wewe fungu lako liko kesho pia kwa Mwenyezi Mungu, lakini utakuwa umewasaidia wao, hawatakusahau. Na mtu akipata fursa kubwa lazima atakukumbuka wewe kwanza. Viongozi wawe na moyo wa kuwasaidia vijana, hapo ndo tutaendelea. Nashukuru sana kwa hayo niliyozungumza bwana jamaa, asanteni, mtie bidii.
Ali Msaada, tunasema shukran sana kwa muda wako. Tunakushukuru sana kwa kutuangazia mambo kwa undani kabisa ya vile ulivyoinukia katika mambo ya mpira, na hata wale ambao hawakuwahi kukuona Angalau watakuwa na kile kima cha kuweza kukupima wewe ulikuwa ni mtu wa aina gani. Lakini kwa hakika sisi tuliokuona ulikuwa ukitufurahisha sana viwanjani, ulikuwa ni goalkeeper mahiri kabisa, ulijitolea kufa kupona na ulisaidia sana hususan timu ya Feisal vile walivyoperform katika mapambano yao mbalimbali. Tunatarajia ya kwamba utakuwa wewe ni kielelezo katika jamii yetu, katika vizazi vyetu vinavyokuja, wawe watu wakisha kukusoma na kukusikiza vile ulivyofanya maandalizi katika mambo ya mipira, waje wakuige na wewe ili jina lako bado litajwe na likumbukwe. Tunasema shukran sana kwa muda wote wako, na Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie kila la kheri. Asante sana.